إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyil karim nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'd. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kututazama katika chaneli yetu hii Mafuraha TV, leo tena tupo nanyi katika kituo chetu hichi, ikiwa ni siku adhimu sana. Leo ni siku adhimu, siku kubwa, na ukubwa huo tunaupata kwa sababu ya kipindi ambacho kipo mbele yetu. Kipindi hichi kinaitwa Afya ni Mtaji. Kipindi chetu kinaitwa Afya ni Mtaji. Yaani ukiwa na afya njema basi una mtaji, maanake una msingi wa kutengeneza maisha yako, una msingi ya kujenga uchumi wako, una msingi wa kutengeneza na kulinda na kutetea nchi yako. Lakini kama itakuwa umepoteza afya, umekosa mtaji. Kwa hiyo afya ni mtaji. Twende moja kwa moja tuone afya ni mtaji leo, nani anakuja kuzungumza? Atazungumza dokta wetu anaitwa Dokta Moddu, kuja kutueleza kwa nini kipindi hichi kimekuwa afya ni mtaji. Afya ni nini na kwa nini iwe afya ni mtaji? Kwa sasa ni mtolee salamu dokta wetu ili tupate kumpisha katika maelezo haya ambayo nimeyatanguliza. Kwanza zifate salamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana katika kipindi chetu na kituo chetu hichi, lakini pia karibu sana katika wakati huu upate kuzungumza na jamii, upate kuzungumza kuifahamisha jamii kwa nini kipindi chetu kimekuwa afya ni mtaji. Afya ni nini na kwa nini iwe ni mtaji? Na nikuombe uweze kuwaeleza watu ili wapate faida, lakini kila utakachokiona ambacho kina faida kwa watu, kwa jamii, basi kieleze ili jamii ipate kunufaika na elimu uliopewa, elimu hii ambayo imekuwa ni kheri kwetu sisi mpaka leo tukawa na wewe. Karibu sana Dokta, uweze kusema chochote katika kipindi cha Afya ni Mtaji na Dokta Moddu.
Inshallah. Inshallah, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza ni kushukuru Ustaz Kasim Mafuraha kwa jambo ambalo alifanya, Allah kuzidishia zaidi.
Tayeb. Amen.
Kwa sababu unafanya jambo ambalo jamii nzima ifaidike na swala zima la afya.
Amen.
Mwenyezi Mungu akusimamie, akuondolee hasadi, akuondolee husda, kwa sababu jambo unalofanya ni kwa sababu ya jamii, na sisi tutakuwa tayari muda wote utakapotuhitaji nasi kuja kujitolea kwa sababu ya kuelimisha jamii swala zima la afya, ili kusudi tuweze kuwa na mtindo mzuri wa maisha na kuwa na kipato kizuri ambacho itaweza kutusaidia sisi kwa pamoja.
Amen. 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 jamii, Naam, asante sana.
Kama Ustazi alivyosema, mimi kwa jina naitwa Dr. Moddu Waziri. Ninafanya na BLK Hospital ambao kwa India, tunapeleka wagonjwa huko, lakini pia nafanya na JKT International Hospital. Hii JKT International Hospital ni hospitali ambazo ziko karibu takriban nchi nzima. Sasa kipindi chetu ni kipindi cha Afya ni Mtaji. Ningependa sana kuongelea kwa nini tumesema afya ni mtaji.
Tayeb. Tayeb.
Unajua sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba katika mpangilio ulio kamili katika mwili.
Na
akataka tuishi katika mpangilio huo mwili ambao unautaka, na si katika mpangilio ambao tunautaka sisi. Sasa ukiishi katika mpangilio ambao mwili unaotaka, basi utakuwa na afya iliyokuwa njema.
Lakini ukaishi kwa mpangilio wako ambao unaotaka wewe, utakuwa na afya iliyodorora.
Naam.
Na afya iliyodorora haiwezi kutengeneza kipato chako cha uchumi, hakiwezi kupandisha uchumi nyumbani na nchi kwa ujumla.
Naam.
Sasa ndugu zanguni, ili tuseme afya ni mtaji, kwanza kikubwa nitakiwa tuangalie mtindo wa maisha na mfumo wa chakula. Ili ubaki kuwa na mtaji wa afya, inabidi tuwe na mtindo bora wa chakula na mfumo wa maisha uliokuwa bora. Kwa hiyo mtindo wa chakula na mfumo wa maisha ukiwa bora, utakuwa na afya iliyokuwa njema. Ukiwa na afya iliyokuwa njema au iliyokuwa bora, tayari wewe una afya ambayo ni mtaji kwako wewe. Ina maana tayari ule mfumo wako wa maisha unavyouendesha na mtindo wako wa chakula unavyouendesha, ina maana wewe mwisho wa siku utakuwa na afya iliyokuwa bora ambayo itakupelekea kuanzia ndani yako ya nyumba utakuwa na afya iliyokuwa bora, utakuwa na uchumi uliokuwa bora, lakini pia na jamii kwa ujumla utaongeza katika kipato cha nchi ambacho kitapelekea kuwa na afya, kuwa na uchumi uliokuwa bora zaidi. Sasa kwa nini tuseme afya ni mtaji? Ina maana ukiwa hauna maradhi itakupelekea wewe kufanya kazi kwa bidii na utaongeza kipato, si ndivyo jamani? Utaongeza kipato, lakini vile vile utaongeza kupanda kwa uchumi wa taifa, uchumi wa ndani na uchumi wa taifa kwa ujumla. Sasa mara nyingi tunasema ili uwe na afya, ili afya iwe ni mtaji, kikubwa lazima uwe na afya iliyokuwa bora. Na hauwezi kuwa na afya iliyokuwa bora kama mfumo wa chakula na mtindo wa maisha ni mbovu. Lazima mfumo wako wa chakula na mtindo wa maisha uwe mzuri, ndio utakuwa na afya iliyokuwa bora. Na ukiwa na afya iliyokuwa bora, basi umekuwa na afya tuseme tayari umeifanya afya kuwa ni mtaji kwako. Lakini afya ikiwa sio bora, maanake hutakuwa na afya, hautakuwa na mtaji wa afya. Sasa ndugu zanguni, kwa ujumla tuhakikishe sana sisi wanadamu tuishi katika mtindo uliokuwa bora, mtindo wa maisha na mfumo wa chakula kama vile mwili unavyohitajika, kama vile mwili unavyohitaji. Kwa sababu mwili, mara nyingi tunasema mwili wenyewe kiasilia umeumbwa kiasilia, na hata vyakula ambavyo tunavyokula inataka tule vyakula ambavyo ni asilia, kwa sababu mwili wetu sisi umeumbwa kwa asilia, umetengenezwa kiasilia. Kwa hiyo maana yake hata vyakula tunavyokula sisi nitakiwa tule vyakula ambavyo ni asilia. Sasa mara nyingi sisi tunasema ili uwe na afya bora ule chakula ambacho kinahitajika na mwili. Umeelewa vizuri? Ule chakula ambacho kinahitajika na mwili, na usile chakula ambacho nakihitaji wewe. Ukila chakula ambacho nakihitaji wewe, ina maana hiki chakula hakihitajiki na mwili. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake utakuwa na afya iliyokuwa bovu, utakuwa na afya iliyokuwa dorora, iliyo dorora. Tunasema afya ni mtaji, maana yake ni nini? Kuna kipindi ambako wewe ukiwa na afya ilikuwa njema vizuri, mtindo wako, mfumo wako wa maisha na mtindo wa chakula ulikuwa ni mzuri, ina maana ule umri sasa tunasema seli hazina uwezekano wa kufanya kazi vizuri, umri ule wa kuzeeka kuanzia miaka 40 na kuendelea, wewe utabaki salama. Hata kama utaugua, lakini maradhi yako hayatakupeleka sana. Lakini kama mfumo wa chakula ulikuwa ni mbovu na mtindo wa maisha ulikuwa ni mbovu, wakati wa kuzeeka utasumbua watu. Manake asubuhi hospitali, jioni nyumbani, asubuhi hospitali, jioni nyumbani. Na ndio maana maana halisi ya kuretire, maana halisi ya kustaafu ni nini? Ni kwamba sasa mwili hauna uwezekano wa kuendelea na activities za kawaida, badala yake nitakiwa ukae nyumbani. Kama ni mzee, basi wajukuu wakuchezee mvi na ndevu, si ndivyo eh? Lakini kama itakuwa mfumo wako wa chakula, mtindo wa maisha ulikuwa ni mbovu, ndio utasikia asubuhi uko hospitalini, jioni nyumbani, asubuhi hospitalini, jioni nyumbani, kwa sababu mfumo wako na mtindo wa maisha ulikuwa ni mbovu. Na ndio maana sasa, wakati sasa umri umeshaenda, seli hazina uwezekano wa kuweza kufanya kazi kama ilivyokuwa inatakiwa, sawa, utajikuta tayari mapungufu yale ukiwa nayo ni mengi, mapungufu yale ndio yanakupelekea kupata ugonjwa fulani. Maana yake tunaposema kuwa na mtindo mzuri wa chakula, kuwa na mfumo wa chakula uliokuwa bora na mtindo wa maisha uliokuwa bora, maana yake ni nini? Ili kudhibiti au ili kuzuia Pasiwe na mapungufu mengi katika mwili, wakati mapungufu haya ndio huwa yanapelekea kupata ugonjwa fulani. Kwa hiyo ukikaa imara kwenye mfumo wa chakula, mtindo wako wa maisha, unavyokula, unavyokunywa, sawa eh? Na activities zingine zitakupelekea baadaye aidha uwe na mfumo mzuri wa maisha au uwe na mfumo mbaya wa maisha, au uwe na mfumo mzuri wa afya au uwe na mfumo mbaya wa afya, kulingana na mfumo ambao umeishi nao. Sasa
Naam, niombe Dokta dakika moja.
Naam.
Dakika moja.
Naam.
Nataka kujua japokuwa na pokonya kidogo nafasi.
Hamna shida.
Hivi kuna wakati kumbe mwili unahitaji chakula alafu chakula kile ikawa kina utofauti, yaani kuna wakati inagoma chakula, yaani mwili una tofauti. Kuna wakati ina maana una kikataa chakula, sisi tunaupa chakula kile.
Sawa kabisa.
Na kuna wakati chakula kinahitajika na mwili ule na hatuugai ule mwili
haswa, na ndio chanzo cha maradhi kinapokuja, kwa sababu ili wewe uwe na afya bora unahitaji ule chakula ambacho mwili unahitaji, si unahitaji wewe. Kwa hiyo wengi wetu sisi, na kwa karne ya sasa ya 21 na miigo mingine hii ambayo tuko nayo, tukiona wazungu wakifanya hivi na sisi tunafanya hivi, tunaupa mwili chakula ambako hauhitajiki na mwili.
Naam.
Sasa tukiipa mwili chakula ambako hauhitaji, matokeo yake patakuwa na upungufu ndani ya mwili wa vile vyakula ambavyo vilikuwa vinahitajika. Pakiwa na upungufu huo, sasa upungufu huo utapelekea kupata ugonjwa fulani.
Yes.
Na ndio maana ili udhibiti mapungufu haya inabidi uipe mwili chakula ambacho unahitaji. Na ndio maana kuna mpangilio mzuri wa vyakula ambavyo tunatakiwa sisi wanadamu tule, ambavyo vitaweza kudhibiti mapungufu haya. Haya mapungufu tutakapoyadhibiti, ina maana yametusaidia sisi kupunguza au kudhibiti mapungufu yale ambayo yangesababisha magonjwa au maradhi katika mwili. Ina maana tukikaa katika mfumo wa chakula, mtindo wa maisha, tukaelezana vizuri, hiyo ni tiba tosha hata ya kupunguza magonjwa mahospitalini, majumbani na mitaani, kwa sababu watu tutakuwa na mfumo mzuri wa kula chakula, tutakuwa na mfumo mzuri wa unywaji, vipi tunywe, vyakula vipi tule, vinywaji vipi tunywe.
Naam.
Ina maana mwisho wa siku tutapunguza yale mapungufu ambayo yangepatikana kupitia vyakula. Mapungufu yale tukishayapunguza, tushapunguza maradhi katika mwili. Sawa shehe wangu?
Naam.
Sasa kwa haraka haraka tuangalie hivi vyakula tunavyosema hivi, au mfumo wa maisha na mtindo wa chakula ndio unakufanya wewe kuwa na afya bora. Mfano, kabla sijaanza kutaja vyakula bora ambavyo vinahitajika na mwili ni vipi, kwa sababu hapa tumeongelea tunakula vyakula ambavyo havihitajiki na mwili.
Naam.
Na badala yake inatakiwa tule vyakula ambavyo vinahitajika na nini?
Na mwili.
Na mwili. Ushanifahamu vizuri eh?
Naam, naam.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima tujue ni vyakula vipi ambavyo mwili unavihitaji, ili tutakapovipata vile vyakula sasa vitatusaidia sisi kuondoa yale mapungufu ambayo yangetupa maradhi, kwa sababu mapungufu katika mwili ndio huwa yanapelekea maradhi fulani. Mapungufu haya yatatokana na ulaji na unywaji. Ushanifahamu?
Naam.
Sasa leo hii tumekuwa na mtindo mbaya wa maisha sana, hata kwenye unywaji tu, kitu kidogo kabla sijaingia kwenye mfumo huu.
Naam.
Unakuta leo hii energy zimekaa nyingi mno. Na watu na vijana wengi wanakunywa energy mno. Energy inanyweka kwa kiasi kikubwa sana. Shehe, mtu anaweza akaona hii energy mbona ni ya kawaida tu na inanisaidia na ni boost na nini. Na ukitaka kujua energy huwa zinanyweka sana, angalia watu wanaofanya kazi ngumu, wanaojenga, wanatengeneza mabarabara, na sehemu zingine za juani. Kwa hiyo utaona mtu anatumia energy badala ya chakula. Na hizi energy wenzetu wazungu baada ya kuona tunatumia muda mwingi sana kukaa maofisini. Muda huu tunaotumia kukaa maofisini, lakini tunakuja kupunguza huu muda wa kutafuta pesa. Badala yake tunaenda kula chakula. Tunapoenda kula chakula tunaupoteza muda mwingi kwenye chakula. Alafu tukirudi ofisini hatufanyi kazi inavyotakiwa. Maana yake muda mwingi umeugawa kwenye chakula, muda mbaki mchache wa kazini.
Kazini.
Baada ya hapo unasikia unataka kwenda wapi? Nyumbani. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ukasema Tunapokuwa kazini, tukienda kula kantini mle tunakula chakula, kuna pesa ambayo tunaitoa kule. Baada ya kumaliza kazi zetu, tunaporudi nyumbani, pesa haitoshelezi, wanasema Waswahili, kuacha kodi ya meza. Sasa wazungu wakadhibiti katika maeneo haya mawili. Eneo la kwanza wakasema tunataka kujenga uchumi uende juu. Eneo la kwanza waliodhibiti ni kwamba tusitumie muda mwingi kwenda kula, badala yake nikae tu ofisini nifanye kazi nipate kipato kingi, niongeze uchumi, sawa? Lakini vile vile nitakuwa nimepata pesa ya kutosha nikienda nyumbani, kwa sababu sijaipeleka kwenye chakula. Wakaja na hii kinywaji ambayo tunaita energy.
Ndio.
Hii energy ziko nyingi sana kama hizi Red Bull na zingine hizi ambazo tunaziona wamezitengeneza ni muda mrefu sana. Kwa hapa kwetu ndio kuna haya maazam na nini. Hizi energy utaona hata mtu akifanya kazi sana au amekaa sana anakwambia najiona kama vile sijielewelewi. Kwanza nikaboost kidogo. Na kweli akiboost ile energy, akiboost kidogo anajisikia vizuri.
Yaani anataka kujichangamsha.
Kujichangamsha. Sasa watu hawajui ndani ya energy imetengenezwa na nini. Hiyo energy ambayo tunaiongelea ndani kuna vitu vitatu vimetengenezwa, na vitu vitatu hivi ni vibaya mno katika afya ya mwanadamu.
Naam.
Hapo sijagusa kwanza, ili uwe na afya bora unatakiwa uwe na vyakula gani? Hapa tunaongelea tu mfumo wa maisha tunaokuwa nao sisi. Nikiwa nikipiga energy inaonekana ni mjanja sana. Lakini bila ya kujua kinywaji ambacho nakitumia, je, kina faida gani katika mwili na hasara gani katika mwili? Au ukaona kwa sababu mimi najenga sasa hivi mpaka nitoke hapa niende huko nikatafute chakula, ni muda mrefu. Napiga zangu energy ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nimeshiba. Maana yake ni nini? Energy hii ina vitu vitatu.
Naam.
Kitu cha kwanza ni sukari. Tunajua habari ya sukari inapokuwa inaongezeka katika mwili, hatumaanishi hiyo sukari inaweza kusababisha ukapata kisukari. Hapana, sukari inayoongezeka nyingi mwilini haifai, sawa? Kwanza imetengenezwa na sukari. Jambo la pili, imetengenezwa na protini ambayo sio nzuri, ni mbaya mno. Kitaalamu tunaita ni taurine. Taurine ni aina ya protini ambayo inapatikana katika baadhi ya misuli ya mwili wa mwanadamu, wametia mle. Lakini jambo la mwisho ambao wameliweka katika ile energy, wameweka kitu ambacho kinaitwa caffeine, mchechemuo.
Mchechemuo.
Ndio pale unasema sasa nataka kujichangamsha. Nataka kujichangamsha, ni ile caffeine sasa inamchechemua sasa, kwamba napiga baadaye dishi la kazi vizuri, naendelea na kazi. Sasa vitu hivi vitatu walivyokuwa hawa wataalamu wanavitengeneza ili hivyo vitu vitatu vipatikane kwenye hiyo energy, ni kufanya kitu ambacho tunaita replacement ya nguvu ya nishati ya madini, yani mbadala. Yaani mtu anapotumia ile energy maana yake anatumia nguvu ya nishati, ni mbadala wa nguvu ya nishati ya madini, ambayo hiyo nguvu ya nishati ya madini angepata kwenye chakula. Kwa hiyo maana yake vitu vitatu hivyo vinakuwa ni mbadala wa nguvu ya nishati ya madini. Tayari kuna protini, taurine, tayari kuna sukari, tayari kuna hiyo caffeine, kuna mchechemuo. Kwa hiyo maana yake unapoitumia ile energy, maana yake ni nini? Maana yake unatumia mbadala wa nguvu ya nishati ya madini. Hii nguvu ya nishati ya madini ambayo ilikuwa inahitajika kwenye nini? Kwenye seli. Kuna kitu ambacho kinaitwa seli, kini tete. Kinapokuwa kimekula kikashiba, wewe ndio umeshiba sasa. Na wewe ndio utakuwa na nguvu sasa. Kwa sababu chakula chote ambacho tunakula sisi huwa kinahitajika kwenye seli. Hiyo seli inapokuwa ina njaa, inafanya starvation ya hewa safi pamoja na chakula. Yaani inakuwa na ukosefu wa hewa safi na chakula. Inatoa taarifa. Ikitoa taarifa inafika mpaka sehemu za tumbo, taarifa inapatikana, unasikia njaa inakuangua, inauma, mtu anaenda kula. Ukishakula kile chakula kikishapita katika ile process, katika mchakato ule, kinakuwa mfumo sukari ambao ni wa glucose, kinafyonzwa, kinaingia kwenye mshipa. Sasa seli hii ikishapata hicho chakula, ina maana tayari imeshiba. Sasa mara nyingi tunasema kitu ambacho nakitumia, utakapokitumia sana kwa muda mrefu, baadaye baadhi ya ogani katika mwili zitaanza kutambua kwamba huu ni mbadala wa chakula. Badala yake hizo ogani zitashindwa kufanya kazi ambayo inatakiwa na kusababisha maradhi. Mfano energy hiyo ukiitumia, ndio maana imeandikwa pale, wajawazito, walio chini ya miaka 18, wenye maradhi ya moyo na figo, na wazee sana wasitumie.
Kwa hiyo kwa uhalisia ukiangalia tu sio nzuri hata katika matumizi ya nini ya afya.